Yesu asifiwe sana. Mimi na kila sababu ya kumshukuru Mungu kupitia madhabahu hii. Ni neema tu ya Mungu. Isingekuwa neema ya Mungu, isingekuwa hivi nilivyo. Tarehe ya leo ni tarehe ambayo nakumbuka kuzaliwa kwa mwanangu Edina. Ni tarehe ambayo inanikumbusha mambo mengi sana kupitia kwenye hii madhabahu. Namshukuru Mungu tu kwa uaminifu wake. Nakumbuka kipindi na mimba ya mtoto nilipata shida. Mtoto alikuwa ametanguliza matako. Nikaja hapa madhabahuni, nilimlilia Mungu, nikawa nawashirikisha na watumishi, tuliomba. Mungu akasaidia, operation ikaahirishwa, nikajifungua salama. Lakini kabla sijajifungua nilipewa mafunuo, nilitaka kuyapuzia. Siku ilikuwa siku ya Ijumaa, nikaja kwenye kipindi. Mama akasema, alihubiri mama siku hiyo, akasema kuna watu mnapewa mafunuo, mnapewa maono, lakini hamyazingatii. Nikasema hili somo ni la kwangu. Hiyo wiki iliyofuata Jumatatu yake ndio wiki niliyojifungulia. Nikaenda nikajifungua salama. Lakini ule uchovu wa kujifungua wa mama mnaelewa. Nikampigia baba simu, sikumwambia mtu yeyote. Siku hiyo nikampigia baba simu. Nikamwambia baba, nimejifungua salama, lakini baba kuna 1 2 3. Baba, sitaweza kufika madhabahuni, maana nimepewa mafunuo ya mtoto kabla hajaenda nyumbani anzie madhabahuni. Kwa hali ya kawaida niliona siwezi. Nikampigia baba ili aniombee nikiwa hospitali nipitilize huko huko niende nyumbani. Baba akaniambia, je, ni heri usingeniambia, ila kama ulipewa mafunuo lazima ufike madhabahuni. Kiukweli nilifika hapa madhabahuni na nilimuona Mungu. Nilimuona Mungu wapendwa. Nakumbuka tulivyoenda nyumbani, ilikuwa siku ya Ijumaa, hiyo siku ambayo nilikuja kumleta mtoto kwenye maombi. Namshukuru Mungu, mwanangu ni kama vile ana neema fulani ya kukutana na ibada. Basi nikamleta hapa tukaomba, ikawa Jumamosi, Jumapili, Jumatatu jioni nikapata shida, nikaugua ghafla nusu ya kufa. Nilikuwa na kabinti, nikamwambia nenda muite mume wangu. Akamuita, akamwambia msinichezee akili mimi. Alikuwa mzima, sasa hivi nimetoka ndani ni mzima, afu mnaniambia eti hawezi hata kusimama. Kwa kweli hakuamini. Baadaye binti akaendelea kumsumbua, akaja, maana alikuwa nje, mimi nimo chumbani. Akaja, akaniangalia, akasema mambo mengine msiwe mnajifanyisha. Hakuamini kabisa kama nina hali mbaya. Basi sasa mle ndani tukapata shida. Simu zote zilikuwa hazina salio. Simu yenye salio laini moja ya Airtel na mtandao wa Airtel ndani hamna. Tulihangaika kweli. Baadaye sijui alifanyaje. Kampata mchungaji Maombola. Nakumbuka baba niliongea naye akaniombea. Sidhani kama asingeniombea nini kingetokea. Lakini na kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa uaminifu wake na kwa nguvu zake za ajabu ambazo anaendelea kunitetea na kunitendea. Wapendwa katika Bwana, tuendelee kung'ang'ania hii madhabahu. Hii madhabahu ina neema kubwa sana sana, wapendwa. Kwangu ni hayo na kila sababu ya kumshukuru Mungu. Siku Mungu akinijalia nitaleta shukrani yangu.